The facts are there.
Na mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa naye Ali Manzu. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya Elewa Sheria. Mmoja anasema hapa, jambo Zubeda, hiyo ni mada nzuri sana. Wanawake wengine wamekuwa wajeuri sana sababu wanajua wataenda kwa mahakama za watoto ili wanaume wafinywe. Zubeda, hujambo, unapendeza kweli kweli. Haya. Haya. Mwingine anasema hapa nimpe nambari mwalimu nambari yake. Asante sana, nitakuwa nimkimpa baadaye. Mwalimu, kwanza kabisa tuangazie hiki kipengee 94 cha sheria ya watoto kinasema nini haswa kuhusu wakati ambapo mtu ameenda mahakamani kudai fedha za kumtunza yule mtoto kutoka kwa mtu ambaye labda wamepata yule mtoto naye.
Jambo la kwanza kwamba kile kipengee cha 94 kinakuja baada ya kufahamika kwamba ule ambaye anadaiwa fedha ni mzazi, si baba peke yake ama si mama, ule ambaye imepatikana kwa DNA, kwa kukubali, kwa birth certificate kwamba ni mzazi. Jambo la kwanza ni kwamba zile ambazo ni mahitaji za watoto lazima zitakuwa zimewekwa pale. Lazima kama mtoto ni wa shule useme mtoto anaenda shule, kama mtoto anaenda wapi iwekwe pale. Kipengele cha 94A kinaelezea kwamba wataangalia, nafikiri Zubeda utakiweka kwenye televisheni watu wakione, tujadili yale ambayo wanayaona. Kipengele cha kwanza kinasema kwamba ile income, ule utajiri, zile fedha mzazi ako nazo, iwe ni mshahara, iwe ni kutoka kwa biashara zako, iwe ni kutoka nyumba zako unazokodisha, iwe ni pension unayopata, ule ujira unaoupata utaangazia kuangalia masilahi ya kwanza ya mtoto wako. Ule ujira pia, kipengele cha 94 kinasema kwamba pia zile gharama ambazo ule mtu akonazo, ule mzazi akonazo, liabilities. Kwa hivyo uwezo wa mzazi lazima uwekwe mbele ya koti. Hivi kwamba niwape mfano, mimi na Zubeda tuna mtoto, ule mtoto tutaangazia wakili Omari ujira wake ni fedha ngapi kwa mwezi, majukumu yake liabilities. Kwa mfano ana mabibi wengine watatu na wale watatu wana watoto wengine sita, zile ndio liabilities ziko pale. Kabla ya kwenda kotini, je, Omari alikuwa amechukua mikopo ya kulipa? Itakuwa kwamba lazima zile mikopo ulizozichukua kama baba ama mama ulizichukua kabla ya kesi kwenda kotini. Iwapo utachukua mkopo sababu umeshtakiwa, ukimbie Fuliza uchukue shilingi 300,000 kisha ukuje kotini useme mimi sina fedha kwa sababu nimechukua Fuliza, basi koti itasema ulichukua ile Fuliza lini? Hii Fuliza ulichukua baada ya kushtakiwa kotini. Kwa hivyo koti itakulazimisha ulee mtoto wako. Kwa hivyo jambo la kwanza ni uwezo wa kuweza kulipa na uwezo ukilinganishwa na yale majukumu ya kifedha ule mzazi ako nayo. Sijui kama hicho kimeeleweka kabla hatujaendelea kwenye kipengele cha pili katika section 94.
Na hapo basi tutaendelea kwa sababu bado tunazidi kucheza maelezo hayo ama kuyapeperusha maelezo hayo unavyozungumza. Utakuwa ukitufafanulia kila kipengee kwa sababu hapo tumeona na umetajia kuhusu mali, uwekezaji wa masuala ya kifedha, kuna mambo ya ulemavu au ugonjwa wa yule mtoto, mahitaji ya kifedha ya yule mtoto, dini, kabila na kadhalika. Tutakuwa tukirudi tueleze mengi zaidi. Mtazamaji, endapo una swali lolote tuelekezee, tutakuwa tukiyajibu maswali yote haya na vile vile tutakuwa tukifungua laini zetu za simu uweze kuwasiliana nasi na kusihi usiondoke.
This is KTN News.
If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between.
All soaps wash.
Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy?
Protex.
Protex. Good health starts here.
Fry ginger has ginger oil, which is good for a healthy living lifestyle. It combines wonderfully on salads, stir-fries, when basted on roasted meat or simply sprinkled on your favorite dish. Available in 250 ml, 500 ml and 1 liter.
To answer? Mary?
Mary has a toothache.
Oh, I see. And who knows why?
Because the tooth is too big.
No, it might be a hole in her tooth called a cavity. That's why I brush twice a day using Colgate. Imagine this is your tooth and these are food acids that cause cavities. Colgate with calcium and fluoride helps prevent cavities. Who protects our teeth? For maximum cavity protection. Introducing Colgate's Double Action Charcoal Toothbrush with charcoal-infused bristles.
Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi.
No matter what your better is, realize, secure, empower it with Zamara's pensions, medical and insurance solutions. Life is better with Zamara.
Wataka kuomoka?
Join us as we travel around the country showcasing the best chamas.
Come, let us give you the best advice concerning investment.
Na je, uko na chama? Join me, Sabina Stadler,
And me, Njoro the comedian.
every Sunday from 4:30 p.m.
Only on KTN News.
The show is Chama Show.
The Chama Show.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tunapitia kipengee 94 cha sheria kuhusu watoto, na ndio tunaenda kwa taratibu kuangazia kila kipengee kinasemaje wakati uamuzi unatolewa kuhusu fedha ambazo zitatolewa ama zitatengwa wakati wa malezi ya mtoto. Na tulikuwa katika kipengee cha kwanza, mwalimu umezungumza kuhusu mapato, mali na rasilimali za kifedha ambazo mhusika anaweza kupata ama ako nazo ama anaweza kupata katika siku za kesho. Hilo umemaliza mwalimu.
Twende kwenye kipengele cha pili.
Cha pili,
Twende kwenye kipengele cha pili.
sawa, mahitaji ya kifedha, majukumu au wajibu wa kila mhusika ambayo ako nao sasa na katika siku za kesho. Hicho ni kipengee cha ba.
Basi katika kipengele hicho mahakama inaangalia utajiri wa Omari leo, na inaangalia Omari anaenda kupigania kiti cha urais 2022, matarajio ya ule jamaa, potential yake. Basi koti itaweka kigezo cha ule mtu kulingana na utajiri wake leo na utajiri ambao unatarajiwa kuwa pale. Kwa hivyo Usijione kwamba wewe, sababu mahitaji ya mtoto si mahitaji ya siku moja, ni mahitaji ambayo yanaanzia mtoto akiwa kwenye tumbo la mama hadi ule mtoto amalize university. Yale mahitaji yanazidi yakiinuka, yakipanda kulingana na ule umri wa ule mtoto unavyokuwa mkubwa. Kwa hivyo kipengele cha pili ni kuangalia uwezo wako leo na uwezo wako kesho, hivi kwamba kama ule mzazi wa ule mtoto ni Raila Odinga ama William Ruto ama Moses Mudavadi, basi wao wanang'ang'ania kuwa marais, basi uwezo wa wale utakuwa unapimwa kulingana na matarajio kwamba huenda akakuwa rais mwaka ujao.
Kwa hivyo kuambatana na hilo, siwezi kusema mimi kwamba ni pesa fulani nataka. Mahakama labda itaniambia hapana, hizo ni kidogo, labda dai nyingi kidogo, au inakuwa vipi endapo mimi nimeenda mahakamani kama kuna kesi fulani ambapo yule mlalamishi anasema kwamba anataka milioni 25 kutoka kwa fulani. Kwa hivyo ni mahakama yenyewe itaamua kiwango cha fedha, sio wewe.
Wewe utasema kulingana na wewe. Kwa mfano Zubeda, umenishtaki mimi, tumeenda kotini, wewe wasema kwamba wahitaji milioni 25. Lazima utaandika kile kinachoitwa affidavit of means cha kuonyesha mahitaji ya mtoto. Kumbuka, sio mahitaji yako Zubeda wewe, ile nyama unayoikula si mimi nitalipia, yale marashi unayojipaka sio mimi nitakayolipa, ni mahitaji ya mtoto. Mahitaji ya mtoto ni chakula, mavazi, mahali mtoto anavyoishi, matibabu, nguo anazovaa na vitu kama vile. Kwa hivyo utaonyesha mahitaji ya mtoto na utaweka ile school fee structure pale. Pengine wewe ni mjanja ukasema kwamba mimi nitahitaji milioni 300, basi mimi nitajibu mashtaka niseme kwamba mimi uwezo wangu ni huu na mahitaji ya mtoto ni huu. Anayeamua ni pesa ngapi utapewa sio mama, sio baba, ni koti. Hilo jukumu ni la mahakama. Lakini kudai, unaweza dai unachokihitaji ama kile unachotaka kulipa. Anayeamua ni koti.
Kwa hivyo, kwa sababu hilo ambalo tumelizungumzia sasa ni sehemu ya cha ambayo inasema mahitaji ya kifedha ya mtoto na hali yake ya sasa na mazingira hali yake ya sasa. Kwa hivyo endapo Zubeda na Omari wanaishi Umoja, kisha kesho labda tumetengana na mimi nataka kuhamia niishi Runda, Makare na kadhalika, hali itabadilika ambayo itazingatiwa na mahakama, au ni hali ambayo tuko kwayo sasa hivi tukiwa maeneo ya Umoja?
Ile sheria ya watoto inasema kwamba inajaribu kukita na kuweza kuhimili yale mazingira na yale maisha, lifestyle Omari na Zubeda walivyoweka ule mtoto. Leo hii sisi twaishi na Zubeda kule Karen. Tukikosana na Zubeda, kisha mimi kama baba, mimi nasema mimi nitaendelea kuishi Karen, Zubeda wewe toka. Alafu Zubeda imbidi arudishe ule mtoto wangu na Zubeda kule Kayole ama ule mtaa mchochole ule. Koti haiwezi kubali. Koti itajaribu kuweza kuhimili mazingira yale mahitaji mtoto alivyokuwa nao. Wengi wa akina wanaume wanapokosana na wale baba wanapokosana na akina mama, utasikia anasema kwamba mimi sina fedha, ule mtoto tukiwa mimi na Zubeda tulimweka shule, tunalipa karo shilingi milioni 1 kwa tamu. Lakini tukikosana na Zubeda, mimi nasema mimi sasa nina shilingi 3,000, mtoto aende awekwe kwenye NHIF ya serikali, mtoto aende kwenye public school, mtoto aende aishi kwenye nyumba za matope. Koti itakataa. Sababu ulipomzaa ule mtoto ukamfunza kula Blue Band, ukamfunza kusoma shule ile ya bei ya juu, utazidi kuendelea unless ama uonyeshe sababu ambazo zimebadilika, kwamba wewe umefutwa kazi, kwamba wewe leo, sababu ule mtoto anapotoka mazingira yale umrudishe mazingira duni, koti inasema kwamba ule mtoto anakuwa affected Psychologically na trauma inaingia. Kwa hivyo ule mtoto lazima tuhimili na tuweze kuendelea yale maisha baba na mama walivyomwelekeza, na ule mtoto aweze kumaliza shule yake na kuishi katika ile mazingira. Ndiposa unapata kwamba katika hicho kipengele, iwapo Zubeda atatoka kwenye ile nyumba yangu Karen, basi koti itasema Omari, basi wewe ndio ulikuwa umetengeneza ile nyumba Karen, basi ule mtoto na Zubeda utamkombolea nyumba iliyo na fedha sawa kama ile ya Karen. Kwa hivyo kama Karen ni shilingi 300,000 kwa rent, basi utaambiwa komboa nyumba nyingine Karen ama ule mtaa wa kifahari na ulipe rent vile unavyolipa rent kule Karen. Kwa hivyo ile equilibrium ndio watu wanasema kwamba akina baba wanaona kwamba hii ni kufilisi wanaume. Hapana, mazingira ulioweka ule mtoto, kama ni Karen, kama ni kule mtaa wa kifahari, basi utalazimishwa uweke pale. Kwa hivyo kama gharama ya ule mtoto ni shilingi milioni 25 kwa mwaka mmoja, basi hiyo ndio utakayolazimishwa uendelee kulipa.
Na wakati ambapo kuna nafasi ya mtu kusema labda siwezi kumudu, tuseme ilikuwa niko katika hali nzuri, lakini sasa hivi labda nimefilisika, mahali ambapo nilikuwa nategemea mapato, mfereji imefungika, nina nafasi ya kwenda labda kukata rufaa, niseme kwamba hapo mimi sitaweza kumudu gharama hizo, nilikuwa nikimudu awali, lakini sasa hivi siwezi. Kuna nafasi ya mtu kwenda kukata rufaa na kupinga mambo kama hayo.
Ukienda kule chini katika F, wale koti inasema kwamba ni vipi wazazi walivyotarajia kumwelimisha ama kumlea ule mtoto.
Naam.
Walipozaa ule mtoto walijua kwamba ule mtoto lazima aende shule. Walipomzaa ule mtoto walijua kwamba ule mzazi lazima apeane matibabu na kadhalika. Swali ambalo koti inajiuliza mara nyingi ni wazazi wangapi wana kazi? Sio 10% tu ndio watu wameandikwa kazi. Je, watoto wa yule mama mboga aliye Gikomba? Je, watoto wa yule mzazi anasukuma ile rukwama ama ile mkokoteni haendi university? Kwa hivyo mara nyingi inasemekana kwamba wewe kama umevutwa kazi, na wengi wa wazazi huja kotini wanasema kwamba mimi nimevutwa kazi. Zubeda, iwapo mimi na wewe wafanya KTN, mimi ni wakili, tumevutwa kazi lakini tunaishi pamoja kama bwana na bibi, tutarudi nyumbani kumwambia mtoto wa miezi 3, mtoto wetu tukimwambia leo hakuna mkate sababu nimefutwa kazi, utajikakamua kuleta ule mkate sababu ule mtoto hajui wewe wafanya kazi. Watoto wangu na Zubeda hawajui mimi ni wakili, hawajui mama ni mtangazaji. Kwa hivyo sheria inasema kwamba unless exceptional circumstances zimefanyika, kwa mfano baba ashapata accident, amelazwa hospitali, baba ashafungwa, mama ashafungwa, ndipo koti itasikiza. Lakini kama ni ujeuri, kama mababa wengine, kama mama wengine, ili vijisababu vya kusema kwamba mimi siwezi lipa karo katika shule ya fahari, koti itatupilia mbali na itakulazimisha, ukikataa mali yako itauzwa, ule mtoto aweze kwenda shule.
Naam, na namtumai mtazamaji unafuatilia kwa sababu sasa hivi tumeangazia kipengee cha 94 sehemu ya kwanza A, B, C na F. Bado na tumesalia na nyingine ambazo tutakuwa tukijifunza zinasemaje, na maswali naona unayo, tutakuwa tukiauliza muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.